Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu. Tuanzie pale nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba Ufaransa imeunga mkono Ukraine katika mpango wake wa kukomesha vita. Ufaransa inasema kwamba inaunga mkono mpango wa Ukraine wa kuvimaliza vita vya miaka miwili pamoja na nusu kufuatia uvamizi wa Urusi wa Februari mwaka wa 2022. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Jean-Noel Barrot aliwaambia waandishi wa habari mjini Kiev siku ya jana Jumamosi kwamba angelishirikiana na maafisa wa Ukraine kupata uungwaji mkono wa mataifa mengine katika mpango huo wa amani kabisa wa kudumu. Mpango huo ambao umezinduliwa na Rais Zelensky wa Ukraine kwa jina la mpango wa ushindi unalenga kuilazimisha Urusi kukomesha uvamizi wake kupitia majadiliano. Mpango huo ambao unatathminiwa hivi sasa na washirika wa Ukraine wa mataifa magharibi ambao msaada wao ni muhimu sana kwa Kiev kuweza kupambana na Urusi, jirani mkubwa mwenye nguvu nyingi za kijeshi. Sehemu muhimu kwenye mpango huo ni kuialika Ukraine kujiunga na muungano wa kijeshi wa NATO, uamuzi ambao mataifa magharibi yamekuwa yakijizuia kuchukua kabla ya kumaliza kwa vita hivyo. Ushindi wa Urusi utakuwa ni kuhalalisha sheria ya porini ya mwenye nguvu ndiye mwenye haki ya kuingiza mfumo wa kimataifa kwenye machafuko makubwa. Waziri huyo alisema kwenye mkutano huo wa pamoja na waandishi wa habari kati yake pamoja na mwenzake wa Ukraini. Amesema kwamba ndiyo maana majadiliano yetu lazima yatuwezeshe kupiga hatua kuelekea katika mpango wa ushindi wa Rais Zelensky na kuzishawishi nchi nyingine nyingi kadiri iwezekanavyo kuunga mkono. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Ufaransa pia amesema nchi yake itaikabidhi Ukraine sehemu ya mwanzo ya msaada wa ndege za kijeshi ndani ya kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo ya mwaka wa 2025. Ufaransa pia itatoa mafunzo kwa marubani ili waweze kuziendesha wenyewe pamoja na mafundi wa ndege ili waweze kuzitengeneza wao wenyewe. Tangu mwaka wa 2022 Ufaransa imekuwa ni mojawapo ya waungwaji mkono wakubwa kabisa wa Ukraine, sio tu kijeshi bali pia kidiplomasia pamoja na kiuchumi katika bara la Ulaya. Hivi sasa inaendelea kuwapa mafunzo pamoja na vifaa wanajeshi wa Ukraine kuunda kile ambacho kinachoitwa ni brigedia ya kwanza kamili na mpya kwenye mstari wa mbele kabisa wa mapigano. Kwa kupambana dhidi na uvamizi, ujasiri usio na mfano, sio tu ambao mnapigania heshima ya mamlaka ya Ukraine, lakini mnaongoza mstari wa mbele wa mapambano ambao yanatenganisha Ulaya pamoja na Urusi ya Vladimir Putin, ambao unaotenganisha uhuru na ukandamizaji kabisa, alisema waziri huyo. Ziara ya waziri huyo mjini Kiev inasadifiana na tukio la mabadilishano ya wafungwa wa kivita kati ya Urusi pamoja na Ukraine usiku wa Ijumaa, ambao yalihusisha wafungwa takriban 190 kwa makubaliano ambayo yalisimamiwa na Umoja wa Falme za Kiarabu. Miongoni mwa wafungwa 95 wa Ukraine walikuwemo wapiganaji 34 wa Azovi waliokuwa wakilinda mji wa Mariupol na kiwanda cha chuma cha Azovstal katika mapigano yaliyotajwa kuwa ni makali na aina yake katika miaka miwili na nusu ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Watu wetu 95 wamerudi nyumbani. Hawa ni mashujaa waliotetea Mariupol pamoja na Azovstal na pia Donetsk. Rais Zelensky aliandika katika ukurasa wake wa X ujumbe huo. Mkuu wa kikosi cha Azov alisema kupitia mtandao wake wa kijamii wa Facebook kwamba wapiganaji 34 wa Azov walikuwa wamerejeshwa, lakini wengine 900 bado wako katika mikono ya Urusi. Mwanaharakati mashuhuri wa haki za kibinadamu nchini Ukraine alikuwa ni mmoja wa wafungwa 95 ambao walikuwemo katika mpango huo wa mabadilishano, na kuachiliwa kwake kumetangazwa na kituo cha haki za kibinadamu cha ZMA ambacho yeye ni mwanzilishi mwenza. Mabadilishano hayo yalifuatiwa na kurejeshwa kwa miili 501 ya wanajeshi wa Ukraine siku ya Ijumaa katika kile ambacho kimeonekana kama ni idadi kubwa zaidi ya maiti za wanajeshi kurejeshwa kwa wakati mmoja tangu uvamizi wa Urusi uanze mnamo Februari mwaka wa 2022.
Wanasema wengi wa wanajeshi hao waliuawa wakiwa kwenye mapambano mashariki mwa mkoa wa Donetsk, hasa kuzunguka mji wa Avdiivka ambao vikosi vya Urusi viliutwaa mwezi Februari baada ya mapigano makali, kwa mujibu ya idara ya uratibu wa wafungwa wa kivita wa Ukraini. Kwa upande wake, Urusi ilipokea miili 89 ya wanajeshi wake kwa mujibu wa mbunge katika nchi hiyo. Na tukitoka mjini Kiev, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja paka Mashariki ya Kati na tunakwenda paka Lebanoni. Tunakutana na wanamgambo wa Hezbollah ambao wenyewe wanasema kwamba wamerusha roketi kuelekea katika mji wa Haifa kaskazini mwa Israeli. Wapiganaji wa Hezbollah wamesema kwamba wamerusha roketi kuelekea kaskazini mwa Hezbollah, ikiwemo kambi ya jeshi karibu na mji wa Haifa. Wanasema hatua ambayo inakuja baada ya Israeli kuripoti mashambulio kutokea nchini Lebanoni. Kwa mujibu wa Hezbollah, wanasema kwamba wamelenga kambi ya jeshi kaskazini mwa mji wa Haifa, kundi hilo likiahidi kuongeza kasi ya mashambulio dhidi ya Israeli zikiwa zimepita wiki kadhaa tu tangu kuzuka upya kwa makabiliano ya Septemba 23. Wakati taarifa yake ya awali, wanasema wapiganaji hao ambao wanaungwa mkono na Irani wamethibitisha kurusha makombora kuelekea kaskazini mwa mji wa Haifa, na watu watano wamejeruhiwa katika eneo la Kiryat Ata katika mji wa Haifa, kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa idara ya mambo ya dharura Magen David Adom. Wanasema kombora pia limeharibu jengo la ghorofa tatu pamoja na utekelezaji wa magari mawili katika eneo ambapo anaishi waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Mashambulizi ya Haifa imekuja baada ya Israeli kuripoti kutokea kwa shambulio dhidi ya mojawapo ya makazi ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu katika mji wa katikati mwa Israeli, Kaisarea. Ofisi ya Netanyahu imesema waziri mkuu pamoja na mkewe hawakuwa katika makazi yao wakati mashambulio hayo na kwamba hakuna watu ambao waliojeruhiwa. Wapiganaji wa Hezbollah ambao wanaungwa mkono na Iran wamesema kwamba wanaanzisha aina mpya ya makabiliano dhidi ya Israeli. Mapigano hayo yamesababisha vifo vya takribani watu 1411 nchini Lebanoni kwa mujibu wa takwimu za shirika la habari la AFP likinukuu Wizara ya Afya ya Lebanoni, japokuwa huenda idadi hiyo ikawa ni kubwa zaidi. Na tukitoka Mashariki ya Kati pale moja kwa moja turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunakwenda paka Nairobi, Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba Mwingereza pamoja na Waturuki kadhaa wametekwa katika jiji la Nairobi, Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba raia wa Uingereza ameiambia BBC kuwa yeye pamoja na wenzake kadhaa raia wa Uturuki walitekwa nyara na watu waliojifunika nyuso zao siku ya Ijumaa katika jiji la Nairobi. Waturuki wanne kwa sasa hawajulikani walipo. Nedrick Sovare ambaye aliishi nchini Uingereza kwa miaka 18 kabla ya kuhamia Kenya miaka miwili iliyopita, alisema kwamba aliachiwa baada ya saa 8 alipoonyesha wanaodaiwa kumteka nyara nakala ya pasipoti yake ya Uingereza. Katika taarifa ya ofisi ya mambo ya nje ya Uingereza ilisema kwamba wanatoa usaidizi wa kibalozi kwa Mwingereza pamoja na familia yake kufuatia tukio ambalo limetokea nchini Kenya. Kulingana na ripoti hiyo, anasema watu wanane waliokuwa na silaha walitoka katika magari hayo mawili na kuwatoa watu wawili waliokuwa ndani na kuondoka nao, alisema msemaji wa polisi wa Kenya Resila Onyango. Baadaye Yusufu Kali, mmoja wa raia wa Uingereza mwenye asili ya Uturuki, aliripoti tukio hilo katika kituo cha polisi kilicho karibu na kuwataja watu ambao walitekwa nyara kuwa ni Hussein Yahilzi pamoja na Nekresi Yazdobra. Mamlaka ya Uturuki bado haijatoa maoni yoyote kuhusu tukio hilo. Tukio hilo linachunguzwa na mamlaka ya upelelezi wa makosa ya jinai ya DCI. Tawi la Nairobi la Tume ya Umoja wa Mataifa ya kuhudumia wakimbizi pia limethibitisha kwamba UNHCR imepokea ripoti na itatoa taarifa zaidi pindi itakapozipata kwa undani zaidi.